Kilichofanyaje? Kilichotokea is not fair.
Wanapiga picha Wakongomani.
Una raha gani? Mashabiki wanalia, wanakufuateni anytime, usiku na mchana. Mnafurahi nini nyinyi mpaka mna selfie? Hakuna namna, lazima wachezaji wa Simba wajitathmini. No discussion. Wao leo mwalimu wa Simba akienda akidharaulika Steven Barker, moja ya sababu ya mwalimu kudharaulika ni wachezaji wa Simba.
Tali ya
Leo management ya Simba ikitukanwa, moja ya watu wanaosababisha kutukanwa viongozi wa Simba ni wachezaji wa Simba. Akina Kisugu wanadhalilika kwenye mitandao, wanatukanwa, moja ya sababu ni wachezaji wa Simba. Wakae wajitafakari, wajitathmini.
Ipo namna, ipo namna.
Mimi naamini moja katika vilabu ambavyo vina quality players Simba. Nitolee mfano, kuna mchezaji alikuwa anaitwa Che Malone Fondoh.
Kuta Eriko.
Moja katika wachezaji ambao wameingia kwenye record mashindano ya AFCON mwaka huu kwenye taifa la Cameroon. Ndio mchezaji pekee aliyoitwa kutoka kwenye bara la Afrika na ndio alikuwa anaanza kwenye first eleven. Ametoka Simba Sports. Mohamed Saba Baka ameondoka Simba, maneno yamekuwa mengi. Mchezaji wa kawaida leo JS Kabylie ndio anamtegemea. Nyinyi mmekuwa mashuhuda waandishi wa habari.
Yes.
Hili niwaombe sana mashabiki wa Simba. Niwaombe sana wanachama wa Simba. Naamini kuna muda tunapaswa tupeleke salamu kwa wachezaji, tuwaambie haya matokeo yanatuumiza. Tupeleke salamu. Unajua mimi moja katika timu duniani huwa sitaki kuzipongeza Dar es Salaam Young Africans.
Hautaji kabisa.
Ikatokea wakachukua kombe la Afrika, basi siku hiyo kwa maumivu mimi hata nje stoki. Lakini moja katika jambo ambalo mimi nawakubali na kuwapongeza, wanakuaga na maamuzi magumu juu ya wachezaji hao. Mwaka mmoja waliwaondoa, inakuja kuundwa Yanga Black Star hiyo.
Yanga
Black Star. Wanawaleta vijana, walifanya maamuzi magumu. Ndio akina Omari Kapilima wanaingia kwenye timu, akina Anuari Awazi wanaingia kwenye timu, akina Ibrahim Polisi wanaingia kwenye timu. Nakumbuka kama kumbukumbu zangu zitakaa vizuri, masini ya timu alibaki katika wachezaji watatu mpaka wanne. Alibaki Makali Malima, alibaki Constantine Kimanda, alibaki Sadiki Kalokola, walibaki na mtu mmoja anacheza fullback kule tena kutoka nje. Niwaambie management ya Simba hii kwa niaba ya mashabiki wa Simba, tuko tayari Simba kuona tuna wachezaji watano lakini wanaojituma, lakini hatuko tayari kuona wachezaji 100 lakini hawajitumi.
Uko tayari?
Kuwa na wachezaji watano watakayejitolea kuipambania Simba.
Fighting spirit.
Hivi ninavyoongea sijui, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio mwenye kujua. Dada yangu Mama Doris, mama wa DMI, pressure juu jana, matokeo ya
Ya Simba.
pressure juu,
Simba inawaumiza watu wengi.
yote kwa sababu ya mapenzi ya timu yake. Huwa anapenda kuiona timu yake inakwenda kupata nini? Kupata matokeo. Na mimi naamini hili huwezi kunishawishi kwa vyovyote vile ukaniondoa kwenye timing zangu. Mtu ambaye mwenye haki ya kuipa matokeo timu ni wachezaji.
Ndio. Sababu wao ndio wanaopambana uwanjani. Mikoi, mnajisikiaje kwa sasa hivi matani ambavyo yanazidi kuendelea na mmefikia level ya kuitwa mshangazi?
Ni maneno ya kawaida.
Ni maneno ya kawaida,
Mnalamba.
ni maneno ambayo mimi kwa historia ya football ya Simba na Yanga, kwa maneno haya mimi kwangu sistushwi. Mzee wangu anajua kuna watu waliitwa kina Ndala Ndala hapa, kuna watu waliitwa Fofo, nyi vijana wakati huo bado. Kwa hiyo Simba na Yanga kubadilishana kwenye majina haya pindi endapo matokeo yanapokosekana sehemu moja ni jambo la kawaida. Sisi kinachotuumiza, tunaamini moja katika vilabu bora katika bara la Afrika ni Simba, na ubora huu umepatikana kwa sababu tumepata matokeo, lakini kwa mwenendo tunastuka, mioyo inakwenda mbio. Vipi baada ya kwenda mbele tunarudi? Nimuombe sana mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba, nimuombe sana makamu mwenyekiti wa bodi wa klabu ya Simba, niwaombe sana wajumbe